Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie nyinyi watu wa Bungu, wewe bana sikiliza, unataka kumuona mbunge anakuletea sura kila siku. Leo nataka nikwambie kuna fedha tayari tumeshazitoa shilingi milioni 170, tunakwenda kufanya ukarabati katika barabara yetu pale ya Bungu. Leo wakina mama, wakina baba itakuwa ni rahisi kutoka pale kuna zao katika vituo vya afya, lakini nyinyi wananchi kuweza kupeleka mazao yenu katika yale maghala yetu. Leo nataka niwaambie kijana wa Mbwela, hata kama ana mambo yake huko anakamchepuko kidogo, anaweza akatoka Mbwela akaenda Dar es Salaam, akatoka Dar es Salaam akaenda akarudi wapi? Akaenda kulala Mbwela. Nani kama Mama Samia?
Kama mnavyosikia, nilikuwa naitwa Mzee Nyankandanga, sasa Nyamkoliongo. Mpinzani yoyote atakayekuja kuikosoa CCM, kila atakalouliza maswali nitajibu mimi. Kwa hiyo waheshimiwa, sio kwamba ule wakati wa propaganda tena, hapana. Ukweli upo na nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi.
Jimbo la Kibiti leo hii katika historia tangu jimbo hili lilivyokuwa limeweza kupata uhuru, hakuna muda tuliokuwa tumepata fedha nyingi kama kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Sekta nzima ya mambo ya afya, Mheshimiwa Rais ametupa fedha nyingi sana. Baba, naomba kaa vizuri sana unisikilize katika mambo haya. Tumepewa fedha nyingi sana katika sekta nzima ya mambo ya afya. Hapa kuna fedha imekuja, diwani ametoka kuzungumza shilingi milioni 50. Lakini kwenye zahanati Mheshimiwa Rais katupa fedha takriban shilingi milioni 400. Tumejenga zahanati Kitembo kwenye kata ya Kibiti, tumejenga zahanati pale Mjawa, tumejenga zahanati pale katika kata ya Mtawanya, tumejenga zahanati Kiongoroni, tumejenga zahanati Mbochi. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Rais kwa wakati mmoja aliweza kutupa fedha kujenga katika hospitali yetu ya wilaya. Tumepewa fedha nilipokuwa nimeingia madarakani, kitu cha kwanza kwenda kumuomba Mheshimiwa Rais, hospitali yetu ya wilaya ilikuwa haijakamilika. Wewe ambao unataka kumuona mbunge kila wakati anakuja kukuonyesha sura, sikiliza habari hizi. Leo mtu akiumwa hapa aendi tena kupelekwa Mchukwi, anakwenda kupelekwa katika hospitali yetu ya wilaya. Mheshimiwa Rais alitupa fedha takriban shilingi milioni 800. Akatupa fedha nyingine shilingi milioni 500. Leo nataka niwaambie, shughuli zote za upasuaji, shughuli zote zinazohusiana na masuala mazima ya magonjwa makubwa makubwa, tunakwenda katika hospitali yetu ya wilaya. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Dr. Samia Suluhu Hassan hakuishia hapo. Kwenye kata ya Mjawa katupa fedha takriban shilingi milioni 500, tumejenga pale kituo cha afya. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie, Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Katika sekta nzima ya masuala mazima ya afya, mbali ya kujenga tu miundombinu, lakini katupa fedha, tumeweza kununua vifaa tiba kwenye vituo vyetu vya afya, katupa shilingi milioni 300. Kwenye zahanati zetu katupa shilingi milioni 100. Nani kama Mama Samia? Nani kama Dr. Samia? Nyie kina mama mwe mpala kele mwe. Mwamayo, mpala kele. Huyu ndio rais. Tukiwa tunasali, tukiwa tunaenda katika ibada zetu, iwe makanisani, iwe misikitini, lakini hata tukiwa tunaenda kwenye mipogopogo yetu kule katika kwenda kupunga mbungi, tumuombee Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie katika swala zima la mambo ya maji, Mheshimiwa Rais ameyafanya mambo makubwa kweli kweli. Ametupa fedha shilingi bilioni 8.2. Leo nataka niwaambie kwenye kata ya Mtunda umepelekwa shilingi milioni 790. Huyo ndio Mama Samia. Pale kwenye kata ya Mtunda kijiji cha Kikale kuna mradi umepelekwa shilingi milioni 529, wananchi wanakunywa maji na mradi ule umekamilika. Nani kama Mama Samia? Wenzenu majirani zenu hapa katika kata ya Maege tumekwenda kupeleka mradi shilingi milioni 383 na mradi ule umezinduliwa na Mwenge wa Uhuru kitaifa. Leo watu wa pale Maege wanakunywa maji bila shida yote. Nani kama Mama Samia? Lakini nataka niwaambie kwenye kata ya Mtawanya, mbunge wenu pale anapokaa, zimepelekwa fedha katika mradi wa Bumba Msolo shilingi milioni 730. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Rais kuishia hapo katika swala zima la mambo ya maji pale katika kijiji cha Mjawa kuna mradi tumeenda kuzindua katika Mwenge wa Uhuru kitaifa, zimepelekwa fedha shilingi milioni 503, wananchi wa pale wanafungua pia wanakunywa maji. Nani kama Mama Samia? Katika kijiji cha Mjawa pale pale kwenye kata ya Mjawa, kijiji cha Jaribu, zimepelekwa fedha shilingi milioni 472. Huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ndio kazi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya. Zimepelekwa fedha shilingi milioni 472 na leo nataka niwaambie mradi pale unaendelea na wananchi wanakunywa maji. Nani kama Mama Samia? Lakini sambamba na hilo nataka niwaambie katika kata ile ya Maege pamoja na kata ya kule chini kule Mwambao, Kuna mradi mkubwa sana umepelekwa wa maji shilingi bilioni 1.3. Huyo ndio Dr. Samia. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Katibu ni mgeni, lakini sio mgeni wa kazi, ni mgeni Kibiti. Huu ndio utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia Suluhu Hassan, hizi ndio kazi alizoweza kuzifanya. Lakini sambamba na hilo, katika sekta nzima ya mambo ya miundombinu, nimewambia tulipewa fedha takriban shilingi bilioni 10.1, si ndio? Katika fedha hizo shilingi bilioni 6.3 zilipelekwa katika daraja lile la Mbuchi. Leo nataka niwaambie kijana wa Mbwela, hata kama ana mambo yake huko ana kamchepuko kidogo, anaweza akatoka Mbwela akaenda Dar es Salaam, akatoka Dar es Salaam akaenda akarudi wapi? Akaenda kulala Mbwela. Nani kama Mama Samia? Na kwa sababu umekuja hapa umezungumza kwa hisia kubwa sana, ukisema mbunge lazima useme kitu kuhusiana na ofisi yetu ile pale ya kijiji. Mimi niko na madiwani wenzangu hapa, na nitaanza na diwani mmoja mmoja, alafu diwani mkubwa atakuja ataongea. Sasa naanza na diwani wa kata. Diwani wa kata, chukua maiki tuambie, tunajenga ofisi yetu ya mtendaji na tumeambiwa ile ofisi iliyopo hivi sasa ni sawasawa na kaburi ambalo linasubiri kuzika mtu. Diwani wa kata, unatuambia nini?
Pagae oye! Maendeleo oye! Mheshimiwa Mbunge, Pagae mimi ni kwangu kama tulivyosema, na jambo lao ndio jambo langu. Niwaahidi wananchi wa Pagae, najua hapa katika hatua ya ujenzi, mimi nitawaletea kokoto tripu moja.
Haya, bado tunaendelea. Hapa tuna diwani wa kata ya Mjawa, lakini anaishi Bungu, Pagae ni kwake, kuna ndugu zake, kuna babu zake, kuna wajomba zake, na kwa sababu amekuja kushirikiana na mbunge, mpeni maiki atuambie jambo. Mheshimiwa diwani, unatuambia nini?
Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu hii wabosi wangu mwenyekiti wa halmashauri, mimi hata kwenye kamati ya fedha kule napata pata posho, yeye ndo ananiteua na naamini hata mwezi wa 7 ananiteua. Mheshimiwa Mwenyekiti, kesho kutwa tuna kikao, mimi nafikiri hela mifuko 10.
Na madiwani wa viti maalumu wako hapa vile vile. Haya, Nyakiloya njoo, mpeni maiki atuambie, anatuambia nini? Wewe mwenyekiti unaandika hivi vitu lakini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kumuunga mkono mgeni wetu mbunge wa jimbo la Kibiti, kwa kuwa yeye ndo alipewa ombi hili, basi nitachangia mifuko 5 ya simenti.
Haya.
Tumpe. Nami naunga mkono jitihada hizi, nachangia mifuko 5 ya simenti.
Haya. Ngapi mpaka hivi sasa? Mwenyekiti, hivi vitu ke. Nani anaandika? Mtendaji yuko wapi? Tuna nini na nini mpaka hivi sasa? Haya. Aha. Ndio. Ndio. Sio mama, diwani wa viti maalumu. Na atakuja atapita huku tena baadaye. Mifuko 5. Sio mama, diwani wa viti maalum tena. Anaitwa Nyaminguya. Kwa hiyo tuna mifuko 10, mifuko 20 na kokoto tripu moja. Haya. Wananchi, tunajenga ofisi ya mtendaji kata. Mwananchi gani hapa anataka kujitolea tu kumuunga mkono mbunge? Kama yupo yoyote, hata akisema anataka kutoa mfuko mmoja wa simenti, mpelekeeni maiki kama yupo. Na hapa sisi tunafanya jambo la kwetu wenyewe hii.
Mimi kwa jina naitwa Saidi Sultani Lwambo. Kwa heshima na taazima kwa ajili ya mheshimiwa wetu mbunge, nachangia mfuko mmoja wa sementi.
Asante sana baba.